Somo la wanyama. Kuna aina mbili ya wanyama. Kuna wanyama wa porini na wanyama wa nyumbani. Tazama picha hii. Kuna dubu, simba, twiga, ndovu, simba marara na mamba. Hawa ni baadhi tu ya wanyama wengi wa porini. Wanyama ni viumbe hai na wapo wanyama wanaoliwa na wasioliwa, na wanyama hawa huishi porini au nyumbani. Tazama katika mkono wa kulia, panga vizuri majina ya wanyama. Ya kwanza, mbasi. Katika picha tuliyoona wanyama hawa wote, unafikiri mbasi inarejelea nani hapo katika picha? Niandikie majibu yako katika sehemu ya maoni yote na umalizie zoezi. Tunapoendelea mbele, tazama picha katika ukurasa wa pili, wanyama wa nyumbani. Picha hii ina farasi, ng'ombe, kondoo, mbuzi, nguruwe, bata mzinga, kuku, kifaranga, jogoo na bata. Wanyama hawa wote nafikiri wanaliwa, lakini pengine sijui. Tazama jedwali. Kuna majina ya wanyama ambayo umeandikiwa hapo. Kisha kuna sehemu ya pili wanapoishi, porini au nyumbani, na sehemu ya tatu analiwa au haliwi. Sasa ningependa uniambie, farasi ndiyo mnyama wa kwanza. Tazama, anaishi wapi farasi? Anaishi porini au anaishi nyumbani? Na je, unafikiri farasi huyu analiwa au haliwi? Ningependa umalizie ng'ombe, mamba, mbuzi, twiga na nguruwe yote uandike wanapoishi, kisha wanaliwa au hawaliwi. Tunapoendelea mbele, tazama picha hii. Je, huyu ni nani? Nafikiri ni samaki. Huyu ni samaki na samaki anaishi majini na samaki analiwa. Tazama shairi. Shairi hili tulilipenda sana tulipokuwa watoto. Ilikuwa inakwenda hivi. Samaki mnyama mdogo huishi ndani ya maji. Akiona binadamu huzama ndani ya maji. Samaki mnyama mdogo ukimla ni mtamu. Kisha tunamalizia asanteni. Haya, ningependa pia wewe ujifunze shairi hili kisha ulighani mbele ya rafiki zako au pia mwalimu wako. Tazama sehemu ya pili, jaza maneno yanayokosa katika shairi hili. Shairi ambalo tumelighani saa hii. Tazama pengo, mnyama pengo, pengo ndani ya pengo, akiona binadamu, huzama pengo maji. Samaki mnyama mdogo, ukimla ni pengo. Niandikie majibu yako katika sehemu ya maoni kisha nitatazama baadaye. Tukisonga mbele katika sehemu ya tatu, tazama, tumia maneno haya kuandika kuhusu mnyama umpendaye. Je, wewe unapenda mnyama gani? Kwangu mimi, mnyama nimpendaye ni mbwa, kwa sababu mbwa anatulinda tunapokuwa tukilala. Kisha mbwa ni rafiki wa binadamu sana. Kwa hiyo, ningependa pia wewe unieleze, mnyama umpendaye ni yupi? Nieleze, mnyama huyo ni mkubwa au mdogo? Kisha, yeye huishi ardhini au majini au porini au nyumbani. Ya mwisho, yeye hula nyasi au nyama. Niandikie majibu yako katika sehemu ya maoni. Kisha nitatazama baadaye. Asante sana kwa kujiunga nami, tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri.